Biblia za Biblia. Amen, amen. Ribe, una Biblia yako? Amen. Mungu akubariki. Wangapi wana Biblia ya simu? Ya simu. Mweke mu mifuko simu zenu. Wekeni simu zenu mfukoni. Amen, amen. Tunasoma Biblia za Biblia. Amen, amen. Yesu ni mzuri sana. Fungua Biblia yako. Tusome neno la Bwana. Katika kitabu cha waraka wa kwanza, sorry, waraka wa pili wa Petro. Petro wa pili. Second Peter chapter 1. Tutaanza kuanzia verse 12. Kifika pale unasema amena, alafu tunasoma. Waraka wa pili wa Petro sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa 12. Nasoma katika jina la Yesu Kristo. Usisahau kuandika neno la Bwana. Inasema hivi: kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mliyo nayo. Nami naona ni haki, maadamu nipo mimi katika maskani hii, kuwakumbusha, kuwaamsha kwa kuwakumbusha, nikijua kwamba kule kuwekewa mbali maskani yangu kwaja upesi, kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyonionyesha. Walakini nitajitahidi kwamba kila wakati baada ya kufariki kwangu mpate kuyakumbuka mambo hayo. Maana hatukufuata. Nataka ufuate huu mstari vizuri wa 16. Maana hatukufuata hadithi zilizotungwa kwa werevu tulipowajulisha ninyi nguvu za Bwana wetu Yesu Kristo na kuja kwake, bali tulikuwa tumeuona wenyewe ukuu wake. Maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo alipotolewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyo ni mwanangu mpendwa wangu niliyependezwa naye. Amena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema hivi, japokuwa mnayajua mambo haya, lakini sitaacha kuwakumbusha. Ingawa najua mnaijua hii kweli yote na mnakamilika katika hiyo, lakini madamu ningali katika maskani, ni jukumu langu kuhakikisha ya kwamba ninawaamsha kwa kuwakumbusha. Amen, amen. Ingawa siku zangu za kufa zinakaribia, kama vile Bwana alivyokwisha kunifunulia. Amen, amen. Napenda watumishi wa Mungu wakitembea vizuri na Mungu, huwa wanajua hata siku ya kufa kwao. Amen, amen. Yaani unakuta huyu ndugu alijua siku Bwana anamwambia uko karibu ya kufa. Amen, amen. Mtu yeyote ambaye ametumikia Mungu vizuri, ametembea na Mungu vizuri, kabla ya siku zake za kuondoka hazijafika, Bwana anamwambia usije ukawa ulipiga vita vizuri mwisho ukakosa mbingu. Tengeneza vizuri, endelea kushikilia kwa sababu mwisho wako unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha tushikamane na huyu Mungu. Amen, amen. Bwana anajua bidii ya watu wake. Anajua kujitolea kwetu tunapojitolea kwa ajili yake. Inafika wakati ambapo anajua huyu mtu asije akakosa ile thawabu aliyoitumikia siku nyingi. Acha nimwambie, endelea kushikilia kwa sababu siku zako zinakaribia. Amen, amen. Hiyo ndio neema tulio nayo ndani ya Kristo. Hatumfuati bure. Yaani kwake kuna faida nyingi katika kumfuata. Amen, amen.
Sasa sikiliza, Petro anasema ya kwamba ingawa ninakaribia kwenda kama vile Bwana amekwisha kunionyesha, lakini nitahakikisha hata baada ya kufa kwangu mtabaki mkiyakumbuka haya maneno, hamtayasahau. Ndiyo maana ninaendelea kusisitiza, ndiyo maana ninawakumbusheni. Si kwamba hamjui, lakini ni jukumu langu kuhakikisha ya kwamba ninawakumbusha, nawaamsha usingizini ili msije mkayasahau hata baada ya kufa kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Analitaabikia neno ambalo, analishughulikia neno ambalo alilitaabikia kulifundisha, ili wale watu aliowafundisha libaki likiwashikilia, libaki likiwasimamisha, libaki likiwasaidia. Amen, amen. Lakini sasa jambo ambalo ninataka tuliangazie mahali hapa, anasema hivi: hatukuzifuata hadithi zilizotungwa kwa werevu wa wanadamu hapo tulipowafundisha habari za utukufu wa Kristo na kufunuliwa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatukufuata hadithi za nini zilizotungwa kwa werevu wa wanadamu, hapana. Lakini tulijua tulipoisikia sauti ambayo alitolewa kutoka wapi? Mbinguni, ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo hatukuokota okota maneno, sio kuokota okota maneno iliyotungwa kwa hekima za watu, werevu wa watu, sio ujanja wa wanadamu, lakini ni uhakika tulio nao kutoka mbinguni, kutokana na ile sauti tuliyoisikia ikimuthibitisha mbele zetu, ikimshuhudia mbele zetu ya kwamba huyu ndiye mtukufu mwanangu ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Amen, amen. Hatupapasi ukuu wa Bwana na wala hatuusemi wala kutangaza kwa sababu tumeusoma mahali fulani, lakini kwa sababu ya mafunuo ya Mungu mwenyewe katika maisha yetu, ndio ujasiri tulio nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Unielewe vizuri sana. Ukristo ni dini, si kama dini nyingine, maana dini nyingi zimesimama kwa kusomewa. Amen, amen. Unasoma dini. Kuna watu wanaanza kusoma dini tokea utoto, wanapelekwa madarasa. Wanasoma dini. Akishaisoma hiyo dini hawezi kuiacha. Hata umupatie milioni, hata uweke panga, hata umwambie nenda kajilipue kwa ajili ya dini, yuko tayari, kwa sababu yeye alifundishwa dini. Lakini Ukristo sio jambo la kufundishwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini ya Ukristo mwanzo wake ni wokovu. Haleluya. Hakuna Mkristo wa kusomea, kuna Mkristo wa kuokoka. Are we together? Tuko pamoja hivyo? Ukristo sio wa kusomea. Ukristo sio wa kujifunza. Ukristo ni wa kuokoka. Mwanzo wa Ukristo ni wokovu. Umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sasa wewe umefanyika mwana wa nani? Wa Mungu. Amen, amen. Hapo sasa ndio unaanza kuishi Ukristo sasa. Unauishi Ukristo kwa kufuata nyayo za Yesu Kristo, kwa kufanya matendo ya Yesu Kristo, kwa kutenda tabia za Yesu Kristo. Hapo ndio wewe unafanywa nini? Mkristo, kwa kulishika neno la nani? La Yesu Kristo. Amen, amen. Sio mambo waliotunga wanadamu. Sio mambo ni kwambia kwamba lazima uje umenawa mikono, lazima uje sijui umefanya nini, lazima uweke vitambaa. Chochote tunachokisema kwa habari za dini ya Ukristo lazima tukiangalie katika maandiko matakatifu, kimeandikwa hivyo ama kijaandikwa hivyo. Sio vitu vya watu fulani wamejijengea mazingira fulani. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio swala la nenda usomee, hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Elimu kila mtu anaweza akaisoma, ni hiari ya mtu, nitasomea kitu fulani, lakini wokovu ni wa wale waliookolewa na Yesu Kristo. Amen, amen. Wale waliomkubali.
Biblia inasema alikuja kwa walio wake wakamkataa, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Amen, amen. Ndio wale waliozaliwa si kwa mapenzi ya mwanadamu bali kwa mapenzi ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Inatakiwa tuwe makini sana hapa. Fungua katika kitabu cha Wagalatia sura yake ya kwanza. Wagalatia. Wagalatia sura yake ya kwanza. Tutasoma mstari wake. Tunaanza mstari wake wa 10. Kifika pale unasema amena. Amena. Ninasoma katika jina la Yesu. Maana sasa je, ni wanadamu ninaowashawishi au Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa hata sasa nawapendeza wanadamu, singekuwa mtumwa wa Kristo. Sikia maneno ya mtumishi Mungu. Kwa maana ndugu zangu, injili hiyo niliyowahubiri na wajulisha ya kuwa siyo ya namna ya kibinadamu. Kwa kuwa sikuipokea kwa mwanadamu wala sikufundishwa na mwanadamu, bali kwa ufunuo wa Kristo Yesu. Maana mmesikia habari za mwenendo wangu zamani katika dini yangu ya Kiyahudi, kwamba nililiudhi kanisa la Mungu kupita kiasi, nikaliharibu. Nami naliendelea katika dini ya Kiyahudi kuliko wengi walio elimu zangu katika kabila yangu. Nikajitahidi sana katika kuyashika mapokeo ya baba zangu. Lakini Mungu aliyenitenga tangu tumboni mwa mama yangu akaniita kwa neema yake, alipoona vema kumdhihirisha mwanawe ndani yangu ili niwahubiri mataifa habari zake. Mara sikufanya shauri na watu wenye mwili na damu, wala sikupanda kwenda Yerusalemu kwa hao waliokuwa mitume kabla yangu, bali nilikwenda zangu Arabuni, kisha nikarudi tena Dameski. Amena. Haleluya. Haya ni maandiko ya nani? Mtume Paulo. Tumesoma habari za nani mbele? Petro. Amen, amen. Petro anasema sisi hatukuwafundisha kutokana na hadithi zilizotungwa kwa werevu wa wanadamu. Amen, amen. Lakini kwa kufunuliwa tuliofunuliwa na nani? Na sauti iliyotoka kutoka wapi? Mbinguni, ndio ilituambia habari za ukuu wa huyu mtu tunayesema habari zake. Paulo anasema hivi, injili niliyowahubiria mimi sio ya namna ya kibinadamu, kwa sababu sikufundishwa na mwanadamu awaye yote, sikuipokea kwa mwanadamu awaye yote, bali kwa mafunuo ya Yesu Kristo. Nilifunuliwa na Yesu Kristo mwenyewe. Amen, amen. Maana kama ingelikuwa kwa habari za mafundisho ya wanadamu, ninayo elimu niliyokuwa nayo, nina dini niliyokuwa nayo. Na mnajua, mumesikia habari zangu, mwenendo wangu wa zamani, ya kwamba mimi nalikuwa na dini yangu ya Kiyahudi, Judaism. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Nilikuwa na dini ambayo nilishika vizuri. Kama vile kuna watu hapa kama ya kumjua Yesu Kristo walitoka katika koo ambazo zilikuwa na mila zao na desturi, wanafanya matambiko kila mwisho wa mwaka au kila mwisho wa mwezi au baada ya miezi kadha. Unatoka mjini munaenda wapi? Kijijini kwenda kutambikia. Si hizo kabila ziko. Amen, amen. Kuna watu wana miti yao fulani huko kwao, na kwenye huo mti kuna kuaga nyoka fulani pale, ndo wanaendaga kufanya maombi kila wakati. Hiyo ni dini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Paulo alikuwa na dini, Na ndio maana tulipoanza asubuhi tulisema habari za nguvu za kujua. Amen, amen. Kujua ni kitu muhimu sana. Sikia, Paulo anasema hivi, kwa sababu ya dini aliyokuwa nayo na kutokujua kweli, alichokifanya yeye aliuzi sana kanisa la Mungu. Amen, amen. Ya kwamba naliliuzi sana kanisa la Mungu mpaka nikaliharibu. Maana ni kweli Sauli aliharibu kanisa la Mungu kweli kweli. Sauli aliua Wakristo. Sauli aliwaingiza jela Wakristo. Sauli ndiye aliyesimamia mauaji ya Stefano, mtume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ambia kijana, leta nguo, leta, leta, enda chukua mawe. Yeye ndo anashika manguo zao na anakomenda, alafu Stefano akapigwa mawe. Kazi ya Sauli hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akavuma, yani alijulikana katika Israeli, alijulikana Yerusalemu, alikuwa na jina kiasi kwamba mahali popote akifika hivi, Wakristo wakisikia Sauli yuko hapa, wanakula kona. Amen, amen. Wakisikia Sauli yuko hapa, wanajificha, wanaingia mafichoni. Amen, amen. Ni mtu aliyetisha. Na kilichofanya hayo yote ni dini ya Kiyahudi ambayo alikuwa ameiamini, alikuwa amejua ya kwamba hii ndiyo njia sahihi, hivi ndivyo kumtumikia Mungu. Alijua huko ndo kumtumikia Mungu. Kama vile nilivyotangulia kusema, wako watu ambao mpaka leo wanaamini kumuua mwanadamu mwenzake ni tiketi ya kumwingiza wapi? Mbinguni. Dini. Amen, amen. Ndio utofauti ulio katika dini zingine na dini ya Ukristo, kwa sababu Ukristo ni wokovu, na mtu aliyeokoka anajua ya kwamba mwanadamu hawezi akachukua mkono wake na kumwaga damu ya mwanadamu mwenzake. Tunajua ya kwamba ni hatia mbele za Mungu, ni abomination. Amen, amen. Tunajua imeandikwa usiue. Ukristo sasa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Dini inakwambia jicho kwa jicho, haupaswi kuonewa. Utaonewaje? Jino kwa jino. Lakini Ukristo unasema akupigaye shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Ukristo utaweza ama utashindwa? Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Viwango vya Ukristo sasa. Akunyang'anyaye joo lako usimzuilie na nini? Na kanzu unampatia, chukua. Amen, amen. Utafanya hivyo ama utatikisa hivi? Siku hizi tuna Wakristo wamejaza minofu, unakuta mwanaume amekuwa na matiti kama mwanaume, akikutikisia hivi mahali ulipo unajua ya kwamba hapo bwana mwanaume. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utapeana na kanzu ama utainua matiti? Ndio Ukristo sasa. Na tunaposema hivi hatusemi wadhaifu, tunasema wenye nguvu. Wanapigwa makofi lakini wanageuza mikono nani chavu lingine, piga na hapa. Si kwa sababu huna nguvu, lakini ni kwa sababu ya wokovu, kwa sababu ya Ukristo. Amen, amen. Ukristo unakwambia ya kwamba Mungu aweza kujitetea mwenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikampigania Mungu wangu. Hapana. Mimi nasimamia neno, nahubiri neno. Na hili neno ninalolihubiri linalo uwezo wa kujisimamia, lina uwezo wa kujitetea na lina uwezo wa kufanya kila kitu katika maisha ya mtu. Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno linachoma, linachoma. Neno ni kama upanga ulao kuwili. Neno ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande Kipande neno. Amen, amen. Unless lianguke katika moyo wa mpumbavu. Kama nilivyosema asubuhi, ni afadhali mjinga kuliko mpumbavu. Maana mpumbavu hata kama anajua ni vibaya anaendea tu vile vile tu. Ila mjinga akishajua anajiokoa. Amen, amen. Kwa hiyo ni hatari sana. Angalisho na mtu ambaye anasikia neno la Mungu kila siku na anaendelea katika mabaya. Huyu mtu ni hatari sana. Amen, amen. Ni mtu hatari sana. Ndio maana Paulo katika kitabu chake cha Wakorintho sura ya 5 kuanzia mstari wa 9 anasema, sisemi msichangamane na watu wa dunia hii, msichangamane na wazalimu wa dunia hii, maana hapo ingewalazimu mkae katika dunia ingine. Lakini nilichosema ni hiki, mtu aitwaye ndugu ambaye ni mzinzi, mlevi, mtukanaji, aseme mtu kama huyo msile naye hata chakula. Amen, amen. Najua nini? Yaani mtu ambaye anatembea na identification ya Mkristo na watu wote wanamwamini Mkristo, lakini kila dhambi zote ziko ndani yake. Huyo ndio mtu dangerous. Amen, amen. Ni afadhali mpagani ambaye anajulikana au ni mpagani kuliko Mkristo anayejulikana, kuliko Mkristo aliye mpagani. Amen, amen. Na nielewa vizuri? Yaani ni afadhali mpagani anayejulikana mpagani, maana huyu siku neno litapenya ataokoka, kuliko mtu ambaye ni Mkristo aliye na upagani wote ndani yake. Kondoo ni mbwa mwitu aliyevaa mavazi ya kondoo. Sasa Paulo anasema hivi, hiyo injili niliyowafundisha sio ya namna ya wanadamu. Mimi sikuipokea kwa wanadamu, wala sikufundishwa na mwanadamu awaye yote, isipokuwa kwa mafunuo ya Yesu Kristo mwenyewe ndiye aliyenifunulia. Ndo anataja tabia zake, niliuzi kanisa, nilifanya nini. Na huyu jamaa siku moja, kwa sababu ya umaarufu aliokuwa nao, akaenda kwa wazee wa watu na wakuu wa makuhani, akachukua barua, anawaambia nipeni barua, nataka niende Damaski. Nasikia Damaski pia wameingiza ile neno, wameliingiza lile jina, wameanza kulitangaza lile jina la yule Mungu wao. Akapewa barua, akaenda Damaski ili aende kuharibu tena Wakristo, aliharibu tena kanisa la Bwana. Neno la Bwana linasema wakati ambapo alipokuwa njiani anakaribia kuingia Damaski, ghafla nuru ikamwangukia kote kote, akapigwa chini. Haleluya. Alipoanguka chini akasikia sauti inamuita, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Anauliza, nani wewe? Aseme, ni mimi Yesu unayeniudhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ona vile Yesu anavyojitokeza katika maisha ya watu. Ona vile Yesu alivyo na uweza wa kujifunua kiasi kwamba hatupashi kumunderestimate huyu Mungu wa uweza huu. Tunasema ya kwamba kama hujaenda kusoma hauwezi kufanya kazi ya Bwana. Kama hujaenda kufanya, Paulo anasema hivi, mimi nilisoma nikaisomea hii kazi, na baada ya kusoma nikaitekeleza. Sikukuwa na mtu ambaye wangemkompea na mimi kwa kutumikia ile kazi ambayo ile elimu ya dini yetu niliyoisomea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu ninachompendea Paulo ni mtu ambaye alikuwa anatembea na ushahidi. Amen, amen. Anawekwa barazani, anawaambia muulizeni kuhani mkuu, ni shahidi ya kwamba siku moja walinipatia barua na nikaenda nayo Damaski. Na ile siku mlinipatia barua ndio siku nilikutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikilize, ninachojaribu kusema ni hivi. Mahali ambapo Ukristo unaharibika ni pale ambapo tumechukua nafasi ya Yesu, tukachukua nafasi ya Roho Mtakatifu, tukaipatia elimu ya wanadamu. Ndiyo maana leo kanisa limekuwa kavu. Amen, amen. Kanisa limekuwa dry, dry. Kwa sababu Elimu yetu ya werevu wa kibinadamu, tukaingiza na ujuzi wetu, tukaweka mipangilio, tukapanga hiki, tukapanga hiki. Hakuna tena mtu anayetaka kufunuliwa na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Yaani Roho amewekwa kando kabisa. Kule kujua ya kwamba Mungu, badala ya kuambia watu ya kwamba Mungu anao uweza wa kutuelimisha na kujifunua kwa mwanadamu kwa kiwango ambacho hakuna mwalimu awaye yote anayeweza kutufundisha hivyo. Hakuna. Amen, amen. Ni neno la Bwana. Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 3 inasema nini? Hakuna mtu awezaye kushuhudia kusema Kristo ni Bwana isipokuwa katika Roho. Amen, amen. Imefika wakati ambapo hata uungu wa Yesu Kristo hatuwezi tena kuutangaza vizuri kwa watu. Kwa sababu gani? Tuna mapokeo yetu. Mara huyu anakuja na yake, Utatu Mtakatifu. Mara huyu anakuja na yake, sijui hivi na hivi. Mwingine anakuja hivi, hivi na hivi. Mwisho wa siku confusion inaanza kukuja. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Yaani maswali yamekuwa mengi. The reason why hivi vitu vyote vimeingia ni kwa sababu tumekataa Mungu mwenyewe ajifunue kwa watu kupitia sisi. Kwa hiyo tunafanya research za mwili sana badala ya kuacha Roho Mtakatifu atawale ili yeye sasa aendelee kufunulia watu Yesu ni nani. Amen, amen. Na hicho chote kinachosababisha hivyo kuna jambo moja tu peke yake. Amen, amen. Unisikilize kwa umakini. The reason why watu wako ready aende asome miaka 5, miaka 3 ni kwa sababu tu amekataa kuishi utakatifu wa mwaka mmoja, amtafute Mungu jinsi inavyotakiwa, alafu Mungu mwenyewe ajifunue katika maisha. Yaani watu wanaona hiyo ndio safari ndefu. Kwa hiyo wao wanaona tu ni afadhali hiyo miaka mingi ya masomo badala ya kutafuta Mungu kwa njia inayofaa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndiyo maana sasa pamoja na elimu yote umemaliza, una degree, una masters, una PhD ya theology, lakini usherati humo humo, uongo humo humo, unatunga shuhuda za uongo kwa madhabahu, utapeli humo humo, unauza maji humo humo, unauza mafuta humo humo, kwa sababu Roho Mtakatifu hayuko ndani mwako. Akiwa ndani yako hauwezi ukafanya fanya huo wote ukora huo. Huo ukora ni ukora wa watu wa elimu ya wanadamu, sio watu wanaofunuliwa na Roho Mtakatifu. Amen, amen. Wanaofunuliwa na Roho Mtakatifu wana vitu ambavyo vinafanyikaka papo hapo. Roho ana mafunuo yake kulingana na situation ambayo iko present, hali unayoipitia. Bwana anaweza kufunua, mwambie afanye hivi na linafanyika, inakuwa hivyo. Lakini leo tumeweka structure fulani hivi. Amen, amen. Chukua maji, nenda umwage kwa mlango. Inakuwa tu ni kama kikombe cha babu wa Loliondo. Aha. Hata kikombe cha babu ya Loliondo kilikuwa kinapewa kila mtu. Haijalishi uko na ugonjwa gani. Ukikuwa na kaswende chukua kikombe. Ukimwi kikombe. Ni kazi ndio shida kikombe. Kisukari kikombe. Una shida ya ndoa kikombe. Mpaka unauliza hiki kikombe kimekuwa yote ndani ya yote na katika yote, kina uwezo gani? Amen, amen. Ndio hapo ukienda kila kitu maji. Ukienda maji, ukienda maji. Mpaka maji yamechapishwa na imewekwa nembo ya kanisa la Axe of Jesus. Na picha ya mchungaji iko pale, na unaambiwa hii ndiyo maji ya upako. Kule mbinguni kuna kampuni ya upako ambayo ina picha ya nani? Ya Kigusile inawekwa kule, na unaamini. You know why unaamini hivyo? Ni kwa sababu hata wewe umekataa kuishi maisha matakatifu, kwa sababu unaona tu ukiishi maisha matakatifu ni kama unapoteza kila kitu katika maisha yako. Yaani unapenda tu uendelee na ule uchafu wako, kwa hiyo maji yatakuwa yanakusaidia Ili kufunika yale madhaifu yako. Sikiliza nikwambie, hakuna shortcut. Hata kile kipindi ambapo sadaka kilikuwa inafanya kazi ya kondoo inachukua dhambi kilipita. Baada ya Yesu mwana kondoo wa Mungu kufanyika sadaka iliyochukua dhambi za ulimwengu, hakuna sadaka nyingine inayoweza kusimama kwa ajili ya dhambi. Amen, amen. So wewe endelea kujichafua tu ukifikiria utatoa sadaka. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Ona, inafika wakati tuanze kurejesha utukufu wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana. Tumwachie Roho Mtakatifu nafasi ndani ya kanisa. Tuache Roho afanye nini? Atawale kanisa. Tuache Roho aliongoze kanisa. Na njia pekee itakayotusaidia ni kuishi maisha matakatifu. Amen, amen. Kuishi maisha matakatifu. Hii kitu ndio kinatuma watu wanakarabati hizi vitu, vaa nguo ndefu mpaka kwa miguu, sijui ufanye nini, ufanye nini. Hiyo yote hiyo umewekewa na wanadamu ni kwa sababu hauta. Ukiambiwa leo utuambie kwa nini unavaa mavazi marefu, hauna explanation. Hata wewe uliambiwa tu. Unajua kwa nini mpaka sasa huwezi kuexplain kitu chenye unafanya? Ni kwa sababu hauna Roho Mtakatifu. Amen, amen. Ndio pale tuna kanisa la watu wanafunika kuanzia shingo mpaka miguu ndani ya kanisa, lakini ukikutanana na wao mtaani, haya ya mtaani ni watu kupita watu wengine wenye tunaonaga ni wabaya. Amen, amen. Hiyo ndio dini sasa, hiyo dini hizi zingine za mataifa. Huo sio Ukristo. Ukristo ni wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu ni kuacha maisha ya kale na kuanza maisha mapya. Tunaposema maisha, maisha sio ya siku moja, maisha sio ya saa moja, maisha sio ya wakati fulani, maisha inakuwaka ya daima. Amen, amen. Vile unavyojua ya kwamba nikitoka kitandani lazima nivae nguo ili nifunike utupu, ndivyo maisha ya Ukristo yalivyo, ya kwamba ninapotoka kitandani ninapaswa niwe nimejisitiri mahali popote nitakapofanya nini, nitakapokuwa. Amen, amen. Hii tabia hii ya utakatifu wa madhabahuni, fukuza yule, unaona yule amepanda na nguo fupi kwa madhabahu, amepanda na nguo fupi kwa madhabahu. So what? Hivi kule kote kwenye ametoka hakuonwa na watu? Si wamemuona kule? Nimfukuze ili ifanyike aje? Akae hapo. Nimwambie unaona hiyo nguo fupi hiyo. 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 Unaona vile inatamanisha hivyo eh? Itakuwa vigumu sana kupata ndoa, lakini utapata watu wenye watakuchezea sana kwa sababu unatamanisha. Na tamaa huzaa dhambi, na dhambi huzaa mauti. Aelewe neno, limpatie hekima, afanye maamuzi yaliyo sahihi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi ninawaambia wana wa Mungu, hakuna kitu kibaya kama mtu kujidanganya yeye mwenyewe. Amen, amen. Ule Ukristo wa kukuja hapa kufarijiana sisi kwa sisi, tuache huo. Ukristo si kama dini zingine za watu wanajifunika mpaka wanavaa kama maninja, lakini wanafanya uzinzi na makazins. Ukristo sio hivyo. Amen, amen. Ukristo sio hivyo. Ukiacha tu makazi kwa nyumba tunachezeana chezeana, lakini tukitoka tumefunika mpaka chini, macho tu ndo yanabakia yako pale. Wakianza kufika at 40 years of age, ndio unaanza ona mtu wa 40 years aishaanza kutembea hivi. Mwili ulishachapa. Mwili ulishachapa kwa sababu ya wingi wa dhambi. Mtu mzima anaongea, unaona maneno hayatulii kwa kinywa. Amen, amen. Tunaona mwingine.
Anatembea na mikono miguu minne. Hata atembee na zile scratch za hivi tena hazifanyi kazi. Wanatumia zile za hivi. Sikiliza niwaambie. Dhambi inabomoa maisha ya mtu. Dhambi huwa ina destroy. Dhambi inapotezaka na muonekano mzuri wa mtu. Haya. Isaya sura ya 3. Isaya sura ya 3 mstari wake wa 9. Ukifika pale unasema amen, tunasoma. Inasema hivi: kuonekana kwa nyuso zao kwa shuhudia juu yao, wafunua dhambi yao kama Sodoma, hawaifichi. Ole wa nafsi zao, kwa maana wamejilipa nafsi zao uovu. Amen, amen. Amesema nini hapa? Kuonekana kwa nini? Kwa nyuso zao kunafunua nini? Kwa shuhudia nini? Dhambi yao. Amen, amen. Ona, unajua, usije ukashangaa watu hawakuamini amini. Amen, amen. Usije ukashangaa watu wana mashaka nawe kila wakati, wana wasiwasi na wewe. Amen, amen. Usije ukashangaa dada yako, your own sister, hataki kukuacha na mume wake. Usije ukashangaa. Usije ukashangaa brother yako hawezi penda kukuacha ndani ya nyumba yake hata na mtoto wake wa kike. Usije ukashangaa, kwa sababu kuonekana kwa uso wako kunafunua jinsi ulivyo. Ukionekana tu, appearance yako inaonyeshaka how dangerous you are. Yaani wanaona wewe you can do anything. Hakuna kitu chenye huwezi kufanya wewe. Hapa inaonyesha. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, mimi wananikataa. Mimi hakuna mtu ananipenda. Unachukiliwa na nini? Kwa nini wanakuchukia wewe tu peke yako? Kwa nini wakuchukie watu wote? Kwa nini tu wanakuongeleaga wewe mabaya? What do you have? Una nini? Yaani watu wazima wenye akili zao timamu waache tu mambo yao ya maana, wanaongeaga tu wewe bure tu. Hauna kitu wewe, hauna. Hapana, una kitu. Una jambo linaloonekana. Moyo wako unashuhudiwa na uso wako. Ndio maana hakuna mtu anayekuamini. Capacity you have it, lakini nani atakuamini kukuacha kwa kazi? Unakaa mkora, utaiba, unakaa tu vile unavyoonekana. So mtu akikuona anaona cheti uko na degree, cheti masters, lakini appearance yako anasema huyu kampuni imefilisika. Ni miezi mitatu hapa. Auctioneers wataingia hapa wachukue kila kitu. Huyu atafilisisha. Amen, amen. Na watu kwa kutojijua, lawama kwa watu wengine. Mimi hapa nikionekana kuna kitu, niko na roho ya rejection. Of course, dhambi husababisha rejection. Mtu ambaye ana dhambi, ana laana, anatembea na laana, na asili ya laana ni kufanya mtu akuwe rejected. Kwa sababu wa kwanza kureject mtu mwenye dhambi ni Mungu. Amen, amen. Biblia inasema nini? Kaini alipomuua tu Habili, pap, Bwana akamwambia, kwa sababu umeruhusu ardhi ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako, umelaaniwa wewe juu ya uso wa nchi. Utakuwa mtoro na mtu asiye na makao duniani. Amen, amen. Utaenda hapa kwa auntie wanakukataa, kwa uncle wanakukataa, kwa sister wanakukataa, kwa brother wanakukataa. Do you know why? Dhambi. Lazima ukuwe rejected. So rejection, chanzo cha rejection ni uovu ulio ndani ya mtu. Acha kutafuta kwa watu, sio roho, ni dhambi. Amen, amen. Hawanipendi. Ni nani anaweza penda kuibiwa? Wewe ndio unapenda kuibiwa. Kama wewe ndio uko na mume wako, wewe ndio unapenda wakuibie mume.
Ni nani kati ya wadada walio na waume hapa na walio na wachumba ambaye anapenda anyang'anywe mchumba wake na mwingine? Au kijana, ni nani anapenda kunyang'anywa na mwenzake? Alafu wewe unapenda wakupende hivyo na roho ya kunyang'anyana nyang'anyana, nani akupende? Halo. Ni nani akupende na roho ya kunyang'anyana, kuibiana? Ni nani? Wivu ulio nao, ni nani atapenda tabia ya kuchonganisha chonganisha? Ni nani atakubali nikuweke kwangu baada ya siku mbili mimi na mke wangu tunaanza vita, mateke yanaanza? Ni nani atakubali? Amen, amen. Na wacha nikwambie, mbaya anaga kikao. Atafika leo, baada ya 1 week atakuwa ameshaanza. Ataanza tu. Tena ngojaki kuulizwa. Yeye ni kitu kiko ndani mwake automatically. Unasikia unaanza, bro, huyu ndo mke wako? Ndo ule tulikuwa tunasikia. Ndo ule unasemaka semaka. Sasa si ni huyu? Mbona namuona vitofauti? Ameshaanza, ameanza. Ndo angali anakuja, hata atamaliza siku ngapi? Mwenye wake. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ndio Ukristo. Na hii ndio siri ya kuishi vizuri hapa duniani. Hii tu. Usilotaka kutendewa na watu usiwatendee. Yale utakayo kutendewa na watu watendee vivyo hivyo. Amen, amen. Ona, sio lazima unitendee ndo nikuwe makini na wewe. Ukitenda tu na nikijua tu. Mwenye busara huyaona maovu na kujificha. Si nishajua tayari. Kwani niko mjinga kiasi gani ningoje mpaka nyoka iniume? Na nishajua imeingilia hapo. Tachemsha maji moto ni mwage humo shimoni, humo. Utoke humo hauna ngozi ile yenye unatoaka ya kawaida utatoa mara pili. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inauma wakati mwingine, inahuzunisha, inashangaza. Amen, amen. Tunaweza tukawa na mabinti wazuri, kuolewa ni issue. Lakini tukiangalia tuko nao wazuri sana. Sana. Ni vitu tudogo tudogo tu, tudogo tudogo tu. Tukibadilisha na kuacha uto tu vitu, mambo yatakuwa shwari. Amen, amen. Dini ya Kiyahudi ni kufumania mtu amefanya uzinzi, wanamkamata, wanampeleka kwa Yesu. Musa alituandikia wauawe kwa nini? Kwa mawe. Alafu Yesu anauliza, asiyetenda dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe. Wote wanafanya nini? Wanakimbia. Kumaanisha wote wako ndani ya dini na madhambi tele, lakini humo humo kuhukumiana wao kwa wao. Huyu kila mmoja ni kuchota mwingine kidole. Huu sio Ukristo. Hiyo ni Judaism. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni Judaism. Hiyo sio Christianity. Christianity is salvation. Kubadilika, kuchange completely. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu lipewe sifa. Hapana, ulisikia kwa no, unajua nini juu ya habari za Ukristo, juu ya Yesu? Napenda Paulo kwa sababu siku alipojua ya kwamba alikuwa amepotea, alitoka katika ile njia akaingia katika njia ya kweli. Na wakati alipoingia katika njia ya kweli, alikuwa radhi kufa kwa ajili ya kweli aliyoijua. Hakutaka kuiacha kweli, bali kuitetea kweli na kuieneza kwa watu wasioijua. Maana alijua ni wengi waliokuwa katika giza kama yeye. Kwa hiyo alijua nikinyamazia hii kweli nitaacha ndugu wengi wakiangamia. Inabidi nisimame na nini? Na kweli. Amen, amen. Huwezi ukasimama na kweli yenye hujatoka ndani yamo. Toka kwanza katika Uyahudi. Ingia katika Ukristo. Ingia katika wokovu.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. One day utatuchoka tu, utatuchoka tu. Kama hujaokoka utatuchoka tu. Kwa sababu there is no way utakaa hapa umevaa nguo ndefu lakini mwili ushaanza kukuasha. Unatamani tu mchungaji amalize mahubiri ili uende uvae mini. Itakuwa ni shida. Amen, amen. Yaani unaanza ona tu hakuna kitu aliacha, ni nguo inamsumbua. Amen, amen. Lakini mimi ninataka ukae hivyo hivyo, kaa tu. Mungu akusaidie ujue kweli, alafu uifanye ukiwa unaijua utaenjoy. Amen, amen. Siku nilijua umuhimu wa kuweka suti kwa mwili wangu, hata kama kuna jua sipendagi kuivaa. Unaona mtu nimesweti mpaka makwapa. Mbona sengine unakuta mpaka huku Nimesweti, yani suti imeloa, nina singlet ndani, nimevaa nguo lakini zote zimeloa mpaka huko nje imetokelezea. Lakini tangu nilijua uzuri wa kukaa na suti na maintain. Amen. Najitesa tu hivyo hivyo kwa sababu ya faida iliyomo ndani ya suti. Amen, amen. Na wacha nikwambie, kuvaa vizuri kuna raha yake. Ukivaa decently, kuna heshima yake tu. Unajua Mungu hawezi kukwambia, ona kijana wangu yule yuko pale, Brian, Mungu akubariki sana. Ona ile familia yangu ile. Huyu ndugu nimemkuta akiwa na marasta. Amen, amen. Na watu wakaanza kunihukumu, wameona video yangu ya kwanza, wanasema, umeweka watu wako na marasta. Nikamwambia sikilizeni, mimi niliokoka. Amen, amen. Niliwaambia mimi niliokoka, mimi si act Ukristo. Najua kenye ninafanya. Hawa watu nisipowapenda, niwaonyeshe upendo, nitakaa na wao na watatoka wote vile, hakuna hata huyu mwenye atafanya nini, atabadilika. Lakini nitakaa na wao niendelee kuwaambia umuhimu. Ninasema akiwa pale, nilikuwa namwambia Brian, hizi vitu zinakufungia njia, kuna mahali hauwezi kukubalika hivyo. Hujafanya na dhambi, hujafanya kwa nia mbaya, lakini kujua pia ni muhimu ujue. Siku moja tu alinisurprise, naona Brian ametoka amekaa vitofauti. Nikamuuliza unakaaje? More handsome than vile ulivyokuwa. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki zake wanamshangaa, wanamshangaa. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu ye mwenyewe baada ya pale kuna kaushuhuda alianzaga kuja kuniambia. Basi naona kama tuma mpenyo fulani fulani umeanza kukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona, tuko hapa kuonyesha watu faida ya kile kitu ambacho neno la Bwana linatuagiza kufanya. Amen, amen. Na ndio maana ninasisitiza kusema hivi, ni afadhali mtu ambaye alifanya kitu kwa kutokujua akisikia abadilike. Amen, amen. Ila kibaya zaidi ni pale watu wana mazoea. Sikiliza niwaambieni wapendwa, neema haiji mara mbili mbili. Amen, amen. Haikujagi mara mbili mbili mbili. Hii ninawaambieni haya maneno. Sikuokokea kwenye hili kanisa. Nimepita kwenye makanisa kadha. Mengine niliingiaga hata kabla sijaokoka. Juzi juzi niliwashuhudieni kwamba mimi nilikaa kwenye madhabahu ambayo tulikuwa tunapewa pesa, tunaenda tunakunywa pombe, alafu tena tunapanda kwa madhabahu, tunatwanga muziki. Amen, amen. Kwa hiyo haya mazingira ninayokujengea ya neno la Bwana yatakusaidia, utafika mahali ambapo dhambi inaendekezwa, utajua jinsi ya kufanya nini, ya kujiokoa. Amen, amen. Kuna watu wanaona tukisema habari za dhambi tunawakera. Sikiliza, utaenda mahali hawana haja na wewe, wanakuambia kila kitu kimeruhusiwa, wewe fanya tu, as long unatoa nini? Sadaka. Mpendwa, hakuna ajuaye siku ya kufa kwake, na kifo hakina umri. Watoto wadogo, mimba zinatoka.
Watoto wanazaliwa leo na kufa hapo, wengine wanazaliwa wamekufa. Wa miaka moja anakufa, wa miezi wanakufa, vijana wanakufa, watu wazima wanakufa na wazee wanakufa. Na usifikirie ya kwamba watu wote wameandikiwa kufa uzeeni. Kama unafikiria utachange mpaka wakati utakapokuwa mzee, labda sio neema yako ya uzeeni. Amen, amen. Ninakwambieni ukweli, neno la Bwana. Amen, amen. Na niliambia watu hapa, kama mjui, tunajua ya kwamba tukiwa ndani ya Yesu tuna maisha marefu, lakini sio wote, lazima tuambiane ukweli. Amen, amen. Si mimi ndugu yangu mkubwa amekufa, ameokoka. Saa zile tena amejiingiza vizuri kutumikia Mungu, ndio lasia tulimpoteza. Amefanya kazi ya Mungu kwa bidii, lakini ndio wakati Mungu ameona huyu twa akamchukua. Na ndio tumefuatana na yeye. Amen, amen. Ameacha mtoto wa miezi 6 mbichi. Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika Biblia ukisoma maandiko matakatifu, mtu wa kwanza kufa aliyekufa na umri mdogo baada ya nani? Ya Abili ni Enoko. Amen, amen. Na katika kizazi hicho hakuna mtu aliyetembea vizuri na Mungu kama nani? Kama Enoko. Lakini yeye kwa sababu tena ya kutembea vizuri na Mungu, ndio Mungu akafanya nini? Akamvuna. Kwa hiyo usifikirie kuokoka kwamba ndio synonym ya wewe kufika mpaka mkongwe ufanye hivi. Hapana. Kuna wale ambao Bwana anawavuna na umri mdogo. Amen, amen. Kwa sababu tukiendelea kuambia watu kwamba mpaka uzeeni, uzeeni, watu watapostpone salvation. Watangojea, utangojea wapi? Amen, amen. Sijui kama ni mwaka jana, kama ni mwaka juzi. Najua tunajua hiki kisa. Kanisa moja, kwaya ya Mungu, walikuwa wanaenda sijui matanga, sijui walikuwa wanaenda kanisa, kwaya mzima. Mvua ikanyesha, walipofika walikuwa wanaenda msibani, si ilikuwa kwaya ya kanisa. Amen, amen. Tunataka kusema wote walikuwa na dhambi? Wote. Basi likachukuliwa. Imagine watu wengine walingoja mpaka mafuriko yapungue, lakini wao mauti ikawaambia nendeni, safari yenu imefika hapa. Amen, amen. Walienda kuzika, lakini wao wakazikwa. Unajua kwa nini walizikwa na mwenye walienda kuzika? Ni kwa sababu hawakuwa wanajua hata siku ya kuchukuliwa kwao. Kama wangekuwa wanajua, wasingejisumbua kwenda. Kila mmoja angengoja mauti yake nyumbani. Amen, amen. Kilichosababisha wakaenda ni walikuwa na uhakika fulani ndo amekufa, tunaenda kumzika alafu turudie. Na ukiona video ilikuwa inaonyesha waliimba nyimbo za Mungu kwanza pale ajabu. Kumbe ndo walikuwa wamefanya huduma ya mwisho. Amen, amen. Tuwe Wakristo wa wokovu. Amen, amen. Tusiwe Wakristo wa elimu, wa hadithi za uwerevu wa wanadamu. Hapana. Hapana kukubali kutungiwa vitu vitakufanya uapie mbele za watu kama mtu fulani, lakini in deeper side in you uko mtu mwingine mwenye wewe mwenyewe unajijua vizuri. Amen, amen. Na napenda dhambi kwa sababu inakomoaka mwenye nayo. Amen, amen. Unajua dhambi haina tabia ya kuingilia ingilia sana watu wasiohusika nayo. Wahusika wayo ndio wanakulaga adhabu ya dhambi. Madhara ya dhambi sana sana ni kwa wale ambao wanaifanya. Haswa sana hizi nyakati za Yesu, hizi zama za Yesu Kristo. Na nisikiliza vizuri. Hizi zama za Yesu Kristo sio tena zile zama za eti ya baba inachukua mwana, alafu ya mwana inakuja mpaka kwa mjukuu. Zama za Yesu ni yule mwenye amepata uelewa, akijiokokea tu laana yako inabakia na wewe peke yako. Amen, amen. Akiokoka tu anafanyika kiumbe kipya, wewe unakula kwako. Na ndio uzuri wa wokovu, kwa sababu wokovu haukuwaki wa baba wala haukuwaki wa mama.
Unakuwaka wa mtu as individual. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hayo unayoyafanya mazuri uyafanye kama wewe, na hayo mabaya unayoyafanya ukawa unajua kwamba unayafanya kwa ajili yako mwenyewe, yatakukosi wewe mwenyewe. Amen, amen. Lakini ni ombi langu kwa Muumba wa mbingu na nchi akusaidie uwe mwenye hekima na mwenye busara. Ukiona maovu ufanye nini? Ujifiche, ujiokoe. Tuache ufarisayo. Amen, amen. Tuache ufarisayo, tuwe watu wa Kristo. Mafunuo ya kale tunayaacha, tunatembea na Roho Mtakatifu. And the reason why ninakazia mambo haya ni kwa sababu kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Amen, amen. Kanisa linahitaji Roho Mtakatifu. Na kitu ambacho Roho Mtakatifu hawezi yeye Mtakatifu kuja kuingia pachafu. Hata tukimuomba Roho Mtakatifu namna gani, kama hatuwezi kubadilika kwanza sisi, Roho anaona na anasikia, lakini haji ng'o. Amen, amen. Sababu yeye ni mtakatifu. Amen, amen. Kwa hiyo tutoke zile tabia za kujifariji fariji kwa ibada zetu, tuache hiyo desturi. Tufanye sasa ibada ambazo zimekamilika. Sio ibada ya mtu haujajazwa, haujui hata Roho Mtakatifu niache, lakini unajifanya kunena kwa lugha shenda burukutu shera kata. Hakuna kitu. Amen, amen. Roho akija hatutasikia tu robo koto, tutaona manifestation ndani mwako. Imba tuishi uwepo ndani ya nguvu, ndani ya wimbo mnakuwaga nguvu. Ubiri tusikie nguvu ndani ya neno, ndani ya neno muna nguvu. Ya chwa, Yesu atatenda kwa Bwana kubariki chwa chwa na keyboard na vyombo ngwangwa nene kiti ngwangwa. Achana na hivyo. Huyu ni wewe na watu wako hapo. Can I prophesy? Someone say, can I prophesy? Can I someone say, huyo ni wewe. Una Yesu pale. Amen, amen. Simama kwa miguu yako tuombe Mungu leo. Asante Yesu.